Hello guys, kwa majina naitwa Ukti Mwana, ninaangalia Pango Media. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe. Karibuni.
Tatoa mfano mmoja. Siku moja nilikuwa natembea maeneo ya Faya kule Mnazi Mmoja. Wakati natembea kule maeneo ya Faya nikakutana na bwana mmoja nilisoma naye Al-Haramaini pale sekondari. Nilipokutana naye yule bwana akaniambia, bwana za siku nyingi bana, mzima bana, mzima. Vipi bana? Sema mimi huwa nakuonaona kwenye YouTube unatoa mawaidha bana. Hongera sana bana. Nikamwambia sawa, nashukuru bana. Na wewe siku hizi unafanya nini? Asema mimi nipo tu mjini. Nikamwambia basi inshallah na mimi niko mjini lakini mimi natoa mawaidha. Nimekuuliza na wewe unafanyaga nini? Asa nipo mjini. Kasema basi tuishie hapo hapo. Akaniambia bana, nataka nikualike nyumbani kwangu. Mimi nimeoa. Nikamwambia jambo zema, lakini nina mtoto ana miaka 5. Nataka uje umuone mwanangu. Angalia dunia ilivyo. Akanichukua yule bwana tukaenda, anakaa kule Faya kwenye kigorofa fulani amepanga. Tukaenda mpaka pale, akamwita mke wake. Yule mke akaja, alipofika pale akasema bana, huyu bwana nimesoma naye. Yule mke akasema mimi namjua huyu sio yule Ustadhi Bakonzi. Akasema namuonaga kwenye mitandao. Nikasema alhamdulillah. Akasema bana, tuna mtoto sasa hivi ana miaka 5. Nikamuuliza akasema mtoto wa kike lakini mjanja huyo. Nikamwambia haya ngoja tumuite. Wakamwita Aisha. Yule mtoto akaja. Yule mtoto alivyokuja nikamsikia mwanaume anamwambia mkewe mfunge kibwebwe. Yaani mwanamume anamwambia mke wake amfunge mtoto mdogo mwenye miaka 5 kibwebwe, ananionyesha ujanja wa mtoto wake. Yule mtoto akachukuliwa akafungwa kibwebwe kwenye kiuno. Kisha akamnyanyua yule mtoto baba mtu akamweka kwenye meza. Kisha anamwambia mama yake muimbie. Baba mtu akatoa simu, kaweka video, anamrekodi mwanae. Alafu huyu kamwambia muimbie. Yule anaimba, mama mtu anaimba, baba mtu anarekodi, mama mtu anaimba. Katika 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 Aisha katika katika. Basi kile kitoto kinakata kiuno, kitoto chini miaka 5. Inna lillahi. Ndio maana sasa hivi mtanisamee. Mtanisamee kabisa. Mtanisamee, ndio nawaambia hivyo. Sasa hivi Mtume anasema hivi, ukitaka kuoa unaweza ukamwoa mwanamke yote, sheria inaruhusu, lakini anasema ukitaka raha sana, hasa kwa wale ambao ndio bado wanaanza kuoa, hajaoa sana, akasema oa bikra. Bikra maana yake kale, bikra ni mwanamke ambaye hajaolewa, lakini maana yake hajaolewa, maana yake anakuwa ni mwanamke ambaye hajakutana na nani? Na mwanaume. Sasa swali la kujiuliza leo hii huku kwetu sasa unaanza kuwatafuta hao wanaoimbishwa Aisha katika toka na miaka 5. Ukienda tu unaweza ukafika form 2 ukapima wale wanafunzi wa form 2 ukakuta waliosalama wanafunzi 6, wengine wote tayari. Uongo kweli? Mambo yameharibika. Kwa nini? Namna gani analelewa? Dini, malezi ndio dini. Tuna malezi ya namna gani katika kulea jamii ili tuwe na jamii bora? Kuna Waislamu, kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu. Waislamu wapo, si wanaitwa Waislamu? Takuuliza mfano mdogo tu. Aliyeswali adhuhuri hapa mkono juu. Swala ya adhuhuri aliyeswali mkono juu. A D. Watu watatu, watu wanne. Sasa hebu jiulize swali, kama katika umma huu Waislamu wote mkono juu. Waislamu, Mkristo tunasinyoshe, Muislamu nimesema Waislamu. Mbona hata hujiamini, hata Uislamu wako hautaki? Anafanya hivi. Inna lillahi. Sasa hii inamaanisha nini? Maana yake kuna watu tuna majina na kujiita Waislamu, lakini Uislamu wenyewe hatuna, kwa sababu Uislamu sio kujiita Muislamu. Sio kujiita Muislamu.
Uislamu ni kutekeleza maamrisho ya la ilaha, na moja ya maamrisho makubwa ni kuswali. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni siku ya salamu. Tuna mengi ya kusema, tuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu watu wa salamu leo ni wengi.